Viongozi wakuu katika serikali ya kaunti ya Lamu wameshinikiza idara ya usalama kuweka kambi ya maafisa wa usalama maeneo ambayo yameshuhudia mashambulizi ya kigaidi. Miongoni mwa maeneo haya ni vijiji vya Juhudi, Marafa, Widho na Salama. Viongozi hao wamelaani vikali shambulizi la kigaidi ambalo limetokea kijijini Salama siku mbili zilizopita na kusababisha mauaji ya watu watano na nyumba kuteketezwa pamoja na mali kuporwa. Rahma Rashid anaarifu kutoka kaunti ya Lamu.
Maeneo ya Widho, Majembeni, Marafa, Salama, Juhudi katika eneo la Kibaoni, wadi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu ni maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia mashambulizi ya kigaidi mara kwa mara tangu mwaka 2014. Wenyeji katika maeneo hayo wamekuwa wakishinikiza serikali kujenga ama kuweka kituo cha maafisa usalama maeneo haya ili kuwakabili magaidi, tamko ambalo pia limeweza kusisitizwa na viongozi wakuu wa Lamu wakiongozwa na gavana wa Lamu Issa Timamy.
Mwanzo acha tuseme kuwa sisi tuna condemn mauaji haya na tuna condemn wale wanaotekeleza mauaji kama hayo. Na ni kweli maeneo ya Juhudi, Marafa, Widho yamekuwa mara kwa mara yakishambuliwa, na sisi tumeomba kama viongozi tumeomba watu wa security waweze kuweka camp ya security pale, wawe ni wanajeshi ama ni GSU ama ni kikosi kingine chochote ambacho kitapeana ulinzi katika maeneo hayo. Naona hiyo itakuwa ni hatua bora kuhakikisha kuwa mambo kama hayo hayarudiwi tena katika maeneo hayo.
Na cha kushangaza na changamoto kubwa ni kwamba hakuna network mzuri ya Safaricom na hata Airtel ni very weak. Kwa hivyo hata wananchi wanashindwa kuwasiliana na kujulishana. Mmoja wa wale ambaye alipatikana na huo mkasa akauawa, alikuwa anajaribu kukimbia nyumba kwa nyumba ili awajulishe wenyeji kwamba kuna wakora ambao wamekuja ili wajinasue na hiyo watoroke waende misituni. Kwa hivyo kama tungekuwa na network mzuri, pengine haingekuwa na umuhimu wa mtu kukimbia nyumba kwa nyumba akijulisha watu kuhusu hayo maafa.
Tayari mnajua kuna nchi nyingi za nje ambazo zimetoa ilani kwa watu wao kutembelea Lamu, na ilikuwa tayari wameanza kulegeza msimamo ili kuruhusu watu wao waje, na mashambulizi kama haya huwa yanaturegesha nyuma, haswa kwa upande wa utalii. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo ni kama kuna watu wanapangilia kurudisha kaunti yetu nyuma. Kuna mradi mkubwa wa LAPSSET, na ikiwa hali hii itaendelea ya kutatanisha, hata huu mradi mkubwa wetu wa LAPSSET utaathiriwa.
Maeneo haya ambayo ni maeneo ya mashambani yanapakana kwa ukaribu na msitu wa Boni, msitu unaoaminika kuwa ngome kuu ya magaidi wa Al-Shabaab. Viongozi wakieleza kwamba pindi mashambulizi ya kigaidi yanapotokea katika kaunti ya Lamu, uchumi wa Lamu kwa jumla huathirika, ikiwemo sekta ya utalii, sekta ya kilimo. Cha msingi, serikali ama wadau wa masuala ya mawasiliano wameshinikizwa kuboresha mawasiliano katika maeneo haya ili wenyeji wanapopata uhalifu iwe rahisi kwao kuwasiliana na idara husika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.